Majina ni Walter Kisii. Sababu ya time, wacha niongee tu mada moja. Mambo ya AU na Raila Amolo Odinga. Mimi ama sisi kama Nyanza hatuwaji kama mayatima. Tuko na uhakika Baba Raila Amolo Odinga anaenda kupata kiti ya AU. Wewe kaa mahali uliko, ukimwombea mabaya shauri yako. Kwa sababu gani? Sisi wa Kenya, hasa watu wa Nyanza, sisi ni watu wajinga sana. Sisi ni wajinga kiasi gani?
Sipo wajinga.
Tangu 2007 tumepigia Raila Amolo Odinga kura, hajawahi pita. Sasa hii ni mtihani. Baba Raila Amolo Odinga akienda AU apite, itakuwa aibu gani? Baba amesimama mara tano Kenya, mnampigia kura achukui, akienda nje anachukua.
Baba ni baba.
So mimi nawaambia hivi watu wa Nyanza, hatujaachwa mayatima, tumeachwa na ujinga yetu. Sababu tumekuwa na kiongozi mkubwa kama Raila Amolo Odinga na hakuna mahali tunampelekanga. Tumempigia kura mara ngapi, hakuna kitu anapatanga. Sasa mimi raundi hii nasimama nikisema tumshukuru Bwana William Ruto sababu anafanya kazi ya kuhakikisha baba amepata kazi. Wewe niambie, sisi baba Raila Amolo Odinga akuwe member of parliament ndiye alipigiwa kura yako. Sisi ndio tunajawahi pigiwa kura ya Mkenya. Sasa Wakenya, hasa watu wa Nyanza, mimi nawaomba hivi. Nyanza imeachwa na Kisii, sisi tunaongoza sasa Kinyanza. Sisi ndio sasa sisi ndio tuko na remote ya Nyanza. Haya ndugu zetu tutawapanga na lazima tuwapange.
Kisii watu
Sababu mmekuwa na kiongozi, nyinyi you are very useless. Na kiongozi na hakuna mahali ameenda kiongozi wenu anaenda kuwa huko Ethiopia na nchi zingine. How useless are these people?
How useless are you?
Yes, you. Wewe toka moja niongee. Mimi namaliza nikiongea hivi. Tafadhali watu wa Nyanza, tupeni Raila Amolo Odinga nafasi aende apate ile kazi ya AU. Kwa sababu gani? Ile ndio kazi yake ya kwanza tangu 2007. Hii ni siasa. Hii ni siasa.
Haya, maliza, maliza, ongea maliza.
Sawa, nyinyi sio useless, lakini mmekuwa mkifeli baba Raila Amolo Odinga. Sasa nyinyi sio useless.
Wakisii wameanza maandamano this year, unatuambia
Sisi si watu wa maandamano, sisi ni watu wa maendeleo.
Fanye maendeleo.
Yes. Maandamano, maandamano, tulieni.
Wakati wa Nyachae.
Wacha nimalize tafadhali.
Nyachae Tigoro.
Tunakumbuka mwaka wa 2002 Raila Amolo Odinga
Wakati wa Nyachae.
Kwenda huko pia.
Yaani upige koti pasi.
Wacha ni hello.
Wacha na watu ongea.
Bwana President, I'm very sorry kusema watu ni useless. I'm very sorry. Sasa pole sana, lakini wacha niwakumbushe mwaka wa 2002 tulikuwa na Union ya Chai, Mkisii alisema urais. Baba Raila Amolo Odinga alimkataa peupe wazi, lakini leo hii sisi wa Kisii tunasimama na Raila Amolo Odinga. Hatukumbuki eti alitukataa. Ndio tunasema watu wa Nyanza lazima tutumie akili, kura zetu haziwahi msaidia baba Raila Amolo Odinga. So namaliza nikisema hivi, tuwacheni baba Raila Amolo Odinga apate ile kazi na tuombee rais wetu William Ruto asaidie Raila apate kazi. Thank you very much.
Haya.